Yanga tunaambiwa ndio pikipiki pekee iliyoingia Ikulu.
Kwenye ubwabwa wa mama malizia. Pale pale Ikulu hata pikipiki za polisi haziruhusiwi pale, haziingii. Zikifika zinaishia getini, lakini siku ile ya ubwabwa wa mama chuma iliingia mpaka ndani. Yaani basi linaingia na pikipiki ndani. Alafu sema nilikuwa sijui. Hiyo ni kweli. Nilikuwa sijui kama mle ndani pikipiki hairuhusiwi. Mimi nikaunga tu ndani. Chuma ikaingia.
Eh bana, Daudi, dakika 90 zimekamilika. Ushindi wa goli 5, ushindi mnono kabisa. Wewe kama shabiki wa Yanga unawezaje kuuzungumza huu ushindi?
Mimi nasema ushindi wa kishindo kwa sababu tangia ligi inaanza hakuna timu iliyoshinda goli nyingi, goli 5-0 hakuna timu iliyoshinda. Nadhani timu nyingi zimecheza mechi 2-2 kama sikosei, lakini asilimia kubwa wamepata ushindi wa 1-1, 1-0, 2-1, 2-0 na 3-1. Lakini Yanga leo tumepata ushindi wa 5-0. Tumecheza mchezo mmoja, tuna goli difference goli 5. Mtani wetu kacheza mechi mbili, amepata goli 6, ameruhusu goli 2. Kwa hiyo goli difference ana goli 4. Kwa hiyo moja kwa moja tukija kwenye hesabu za kawaida, bado Yanga mchezo unaofuata hata kama ikitokea tumeshinda goli 1-0, Yanga tutaongoza ligi na pale kileleni tukikaa tutoki mpaka tuchukue ubingwa kwa mara ya 30. Kwa hiyo tuseme kwamba leo na furaha kubwa sana juu ya hilo, na furaha kubwa ya pili tuseme kwanza niupongeze kwanza uongozi wa Yanga, na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia ushindi siku ya leo. Jambo la pili nimpongeze mke wangu Mama Stelia, hii lazima niligusie kwa sababu kaniletea mtoto wa kiume dume la mbegu. Limekuja leo, kwa kweli pia nampongeza na nampa pole. Tuseme kwamba sina zaidi la kuzungumzia zaidi.
Eh bana, kwa niaba ya mashabiki, kwa niaba ya waandishi wote sisi Daudi tukuambie hongera, na labda kwenye tafiti zako tutegemee jina lolote kutoka kwa mchezaji wa Yanga.
Ndio. Hapana, sio kutoka kwa mchezaji wa Yanga. Ule mtoto alivyozaliwa tu kuna neno alitamka yeye mwenyewe wakati analia. Mimi nilipofika amezaliwa leo, ile akawa analia kabisa, Yanga Yanga, nikamwambia mamake, nikamwambia mama unasemaje? Nikamwambia mamake kapendekeza sasa tumuite Yanga.
Kwa hiyo tutegemee sasa hivi kuna mtoto anaitwa Yanga Daudi.
Sio tutegemee, anaitwa Yanga Daudi Lwena. Na hiyo utaiona mpaka kwenye cheti cha kuzaliwa, utaona kwenye dokumenti zake zote. Nitaenda kumfungulia akaunti yake pia, akaunti yake kwa ajili ya maisha baadaye, kwa sababu sisi wazazi lazima tutengeneze mazingira ya watoto wetu baadaye kuishi, ili wasije baadaye kuwa machawa.
Eh bana, Daudi, tukiachana na hiyo tunarudi kwenye mchezo. Hafidh Konkoni, mechi ya kwanza goli 1.
Konki Master, striker. Konki Master. Wenyewe umeona goli alilofunga ile, goli la video. Yaani akamwangalia tu kipa kachopo chapo mpira kambani. Alinenda ya kwanza ile kipa kwa nani akameitoa ile. Akarudia pili imo. Sasa ile pale ile goli ilibidi wafunge makolo. Na bado yani mimi na hasira nao sana.
Kwa nini una hasira nao?
Na hasira nao hawezi kutufunga si wale kimipango mipango timu yenyewe ile pale. Penalty haijapigwa kipa anasogea. Penalty haijapigwa kipa anasogea, afu wamepata ushindi, wanatamba tu mtaani. Kwa kweli napata shida sana. Sasa mimi nawatamani sana, nawatamani sana.
Eh bana, wao wanavyosema wao wanavyosema kwamba sasa hivi ambacho wanaangalia wao ni pointi 3 muhimu.
Ndio.
Hayo magoli na mambo mengineyo yote yanayokuja wao hawaangalii.
Sasa kwa kweli tulicheza ile kombe la saa ya ukutani ile. Kwa kweli ile sio kombe. Unajua ngao ya hisani watu wengi wanashinda kuelewa. Ngao ya hisani sio kombe. Ile ni sawa tu na saa ya ukutani. Lakini
Daudi, subiri kwanza. Subiri kwanza. Msimu uliopita si mlikuwa mnatuambia nyinyi mmepiga treble.
treble lakini si pamoja na saa ya ukutani.
Sasa inakuwaje treble kama ngao ya jamii inakuwa saa ukutani?
Ile saa ya ukutani wenyewe mmeona ndio ile ambayo tumeshinda. Lakini wabadilishe ule mfumo TFF au bodi ya ligi kwenye mchezo wa ngao ya hisani waweke na kombe pia. Waweke ile saa ya ukutani na kombe pia aliweke pale. Waone kama Yanga tutaacha kulichukua. Yaani hatutaleta masiara kwamba ndio kwenye penalti. Penalti tunasema zina mwenyewe, japo mimi sijawahi kukosa penalti. Penalti zina mwenyewe, sijawahi kukosa penalti.
Wewe?
Tongea nacheza shule ya msingi.
Daudi umechezea wapi?
Ubitashumta nimecheza.
Umechezea wapi Daudi?
Shule ya msingi Luhagara. Kauli
Daudi ndio shahidi nani sasa mpaka tumuulize yeye tujue?
shahidi mtu yote wa Luhagara, kwa sababu Luhagara ni kijiji kikubwa ndani ya wilaya ya Mbinga Mbinguni.
Au kwa sababu huko hatufiki Daudi?
Au unaweza kafika kwa sababu kule ndo wanatokea kina Wema, ndo kijiji ambacho wanatoka masuperstar. Unaona? Yaani wewe kamuuliza Wema Sepetu, dadangu.
Kwa hiyo Daudi anakujua vizuri tu.
Sasa unasema wakati wa mtoto wa Luhagara atashinda kufahamu si wote wa Luhagara. Kamuulize yule pale bwana, hivi hivi kijiji cha Luhagara pale na wako mastaa wengi, wengine wake za viongozi wakubwa, sio vizuri sana kuwataja, wengine waheshimiwa kabisa ambao mawaziri wanatokea kwenye kijiji chetu cha Luhagara. Ni kijiji maarufu, ni kijiji ambacho kinatoa Yani tuseme kimetoa watu maarufu wengi sana, wengine waigizaji, nisingependa sana kuwatambulisha. Mwingine tena anacheza comedian kila siku, nadhani mnamjua. Naye anatokea kule, alienda kugombea ubunge kipindi kilichoisha, akakatwa kwenye kura za maoni. Tuseme kwamba ni kijiji ambacho wanatoka watu wengi sana maarufu wametokea pale.
Bana Daudi, tukirudi kwenye mchezo tusikimbie sana.
Ndio. Ndio.
Dakika 90 zimekamilika, ushindi wa goli 5. Mlituambia ndio mmeanza ligi, tutegemee huu ndio utakuwa mwendo wa Yanga?
Na sio tano tu, Simba tunataka tumfunge 10 bila. Kwa sababu watu tumeanza na watoto wa Kinondoni wala chips hawa. Unaona, wakaleta dharau tukawapiga goli, tumewapiga goli 5 bila. Tunataka wale watoto wale waliotufunga. Unajua kitu ambacho kinaniuma mimi? Tulifungwa na Kibu Denis, mchezaji asiyojua mpira. Unaona? Ile inaniuma sana. Ile mpaka leo unajua mimi na hasira nao wale. Watufunga na Kibu, baba Kibu. Unaona, akatufunga Kibu. Wamekuja kutufunga hii kwenye
FA ngao ya jamii.
ngao ya jamii, kwenye saa ya ukutani ile, yani kimipango mipango. Hivi vitu viwili vinaniuma sana. Yaani mimi nina hasira nao wale. Yaani natamani kama vile nikacheze mimi pale uwanjani. Na watamani kweli kweli hiyo mechi ya nani.
Bana Daudi wanasema kuwafunga goli nyingi wao ni swala la kawaida, walishawafunga goli 4 kwenye FA, walishawafunga goli 5 kwenye ligi, lakini nyinyi kila mkijitafuta hivi mechi mliowafunga goli nyingi haipatikani.
Inapatikana mwaka 1965 Yanga alimfunga Simba goli 5-0, ambako Simba akaja akalipa akashinda yeye Simba goli 6-0 baadaye kwenye mechi mwaka mwingine. Lakini Yanga tushamfunga Simba goli 5 na ndio timu ya kwanza Yanga yani Simba kufungwa goli 5 na timu nyingine yoyote, ilikuwa Yanga ndo kumfunga Simba goli 5 kwa mara ya kwanza mwaka 65. Ukienda kupekua pekua kwenye rekodi zile utakuja kuipata hiyo kwamba kumbe mwaka huu Yanga alimfunga Simba goli 5. Yanga alishamfunga Simba goli 5, Yanga 5-0. Nimalizia kabisa, usije akasema 5-1. 5-0 Yanga akamfunga Simba. Yanga pia akamfunga Simba goli 4-0. Yanga pia akamfunga Simba goli 3 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Simba hakurudi uwanjani na hiyo imetokea mara mbili. Ikaja akarudia tena Yanga akamfunga Simba goli 2-0. Walivyoenda mapumziko, hiyo kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Simba kurudisha timu uwanjani akakimbia jumla. Alafu kingine ambacho mechi ambayo inaniuma sana kuliko zote, 3-3 Yanga tulipata goli kipindi cha kwanza goli 3, kipindi cha pili zikarudishwa kimipango mipango. Kicheki pale nikiangalia kwenye benchi pale sabu namuona Tindemla. Kicheki namuona mtu anaitwa Beta nani Mombeki. Hata mpira juu yupo kaa Kibu tu. Ukicheki pale naangalia kuna namuona kina Singana namba hii shughuli imeisha. Tunapiga 10-0 au 7-0. Kimipango mipango akarudisha goli 3-0. Iliniuma sana ile. Kwa ile pale na kufungwa na Kibu bado na mind sana. Yaani na mind kweli kweli wale.
Bana Daudi, swali langu la mwisho na cha kumalizia, hili ndio pila Gamondi ambalo wana Yanga mnalitegemea?
Tena hilo pira baba, Nabi mwenyewe hajawahi kucheza mpira huo. Hatujashinda 5. Lini tumeshinda 5? Chini ya Nabi. Sasa huyu Gamondi, huyu kocha kamfundisha Messi ujue. Messi akiwa mtoto kafundishwa na huyu kocha. Wenyewe mnaona Gamondi.
Gamondi.
Huyu Gamondi akiwa Lionel Messi akiwa mtoto.
Gamondi Daudi. Daudi Gamondi Daudi. Lionel Andresin Messi kafundishwa na Gamondi Daudi.
Messi huyo huyo unamjua nyinyi. Kafundishwa na Gamondi Messi akiwa bado mtoto. Sasa huyu leo hamna cha dhambi.
Daudi, emtubu, subiri kwanza, emtubu kwanza hii dhambi.
Gamondi kamfundisha Messi akiwa bado mtoto. Kamfundisha, baadaye Messi alivyokuja kuwa mkubwa akaenda kwenye timu kubwa kubwa, akaenda kufundishwa na makocha wengine. Lakini huyu Gamondi kaweka rekodi, kamfundisha Messi akiwa mtoto. Na huyu Gamondi leo anamfundisha Dickson Kibabage, anamfundisha Dickson Job, anamfundisha kina Kibwana Shomari, kina Dennis Nkane, anawafundisha kina Metacha. Kwa kweli ni pongezi kubwa Watanzania tumepata kufundishwa na kocha, wachezaji wetu wamepata kufundishwa na kocha ambaye kamfundisha Lionel Messi. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, ni jambo la kujipongeza. Lakini angalia kikubwa, kipindi cha Nabi Yanga tujawahi kushinda goli 5-0. Huyu Gamondi mechi ya kwanza ya ligi tunashinda 5-0 dhidi ya KMC. Kumbuka KMC ukija kufuatilia katika ule mtiririko wanajifanyaga wenyewe kipindi fulani tawi la Simba. Sasa kwa kuwa wanajifanyaga tawi la Simba tumeonyesha goli 5-0. Ngoja ligi ije tukutane na baba zao. Tukutane na baba zao 10-0, tukiwa kosa kosa 7-0 wiki.
Bana, mimi natamani utubu hii dhambi unayotenda Daudi.
Ipi tena?
Unarahisishaje hivyo?
Blaza, hivi Simba pale unavyoona hivi pale ukija kutazama katika mchezo ndani ya dakika 90, unajua hamna matuta hiyo. Sio kwamba ni finali kama ile kombe la ile kwenye ngao ya hisani. Hii ni ligi tunatafuta point 3. Hii hakuna cha kusema kutegea kwenye penalty kipa atoke mapema. Hii hapa tutawafunga ndani ya dakika 90. Ukija kuangalia kwenye kikosi cha Simba mchezaji mmoja mmoja, yupi pale wa kumkaba Nzengeli? Yupi pale wa kumkaba wa kuzuia jeshi mwenyewe unamjua yule? Jeshi Beki mwenye matege yake, beki wa kulia yao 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 yao, unaweza katamka hata hivyo kule upande wa pembeni.
Yao yao.
Ukija kuangalia pale katikati, viungo tulionao Yanga, viungo mawe wamekaa pale katikati, watapambana na kuna kiungo gani Simba kumzuia? Kuna steka kama mwenyewe mnamuona huyo. Wewe ukishindwa kumtamka sema koni koni. Naona bwana. Wewe sema tu koni koni, watakuwa washakuelewa. Leo kafunga goli la kuchopo hivi, kapiga lile goli kama lile anafunga mara mwisho nimeona alifunga mtu mmoja anaitwa Luis Nani akiwa ndani ya kikosi cha Manchester United. Nakumbuka ilikuwa kama sio 2006 2007. Ilikuwa mechi ya Manchester United dhidi ya Liverpool. Nakumbuka kikosi golini amekaa Robin van der Sar, namba 2 Fabio, kule amekaa Patrice Evra, namba 4 amekaa Michael Carrick na Rio Ferdinand. Katikati pale amekaa Paul Scholes, pembeni anacheza Luis Nani. Kule amekaa Jisung Park na Tevez amekaa pale. Alifunga goli kama lile ya Luis Nani.
Bana 2000.
Baba acha kabisa.
Bana mimi natamani Daudi atubu lakini amegoma kutubu. Mimi nadhani acha inyeshe tuone panapovuja.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.